Huyu mama atakuwa akikuombea kila wakati. Ndiposa kanisa letu Katoliki, hasa Christ the King, tunawatambua kila wakati wa Alhamisi. Mapadre wakati wanaenda kuwaona the grandparents and the elderly people and the sick one, wakienda kuwapatia Yesu, wanabeba kamfuko, na hiyo mfuko inatoka katika kwenu, ndiposa mnalete matega. Hiyo matega, sukari hiyo yote Father tu hawezani nayo, mafuta hayo, sabuni hiyo, kipande hicho cha sabuni, chumvi hiyo, nyanya hiyo, ndio wao mama na wazee wanapatiwa wakati wa Alhamisi. Jambo zuri ni vile huyo mama anafanya. Kusema kweli, anasema wabarikiwe wote ambao wamejitoa, na anafungua kifua chake na anatemea mate na anachukua mikono juu, wabariki Mwenyezi Mungu. Nani anabarikiwa? Ni wewe. God is good. Wewe hauna tofauti na hawa, huyu mtoto ambaye alitoa samaki wawili na mikate mitano, akasema wacha ibarikiwe, na ikabarikiwa na umati wa watu ukaweza kula, na watu wakamsifu nani? Mwenyezi Mungu. Ndiposa katika maisha yetu lazima tuwe watu wakarimu, tuweze kujua ukarimu unaleta baraka kwetu. Ukarimu utaweza kufanya watoto wako Mungu wetu akusikie university, kwa sababu hautakuwa pale kama mzazi, lakini watasoma vizuri kwa sababu ya ukarimu wako. Umebarikisha wengine na Mungu akaweza kufurahi kwa sababu ya jambo hili. Ukarimu utaweza kufanya kazi zako kuweza kusimama imara, itaweza kufanya mazao yako katika mashamba kuzaa mia juu ya mia. Ukarimu utaweza kufanya afya yako kuweza kufaidika. Hapo ndipo sisi tunaweza kuishi mapenzi yake Mwenyezi Mungu kama vile tunavyoambiwa kwamba sisi tukileta chochote ambacho tuko nacho, usijidharau. God is good. Wengine hata wanapatia mtoto, nenda ukapeleke hiyo matega, hiyo zaka, usijidharau. Angalia Andrea anachukua hiyo mikate mitano na samaki wawili, na bado anamwambia Mungu ni kidogo, haiwatoshi. Usijidharau na kile Mungu amekupa. Njoo nacho kwake, umwambie Mungu, hii ndio hali yangu, hii hali imebeba familia yangu, hii kidogo nimekuletea imebeba kazi zangu. Na mwishowe tunaona kwamba utabarikiwa. Hii mikate ilibarikiwa na ikabaki vikapu 12, kumaanisha walikula zaidi na zaidi na zaidi. Hata nawe utaweza kuongezewa zaidi na zaidi na zaidi. Tunahakikisha hawa wazee wetu ambao Mungu ametupa waendelee kuwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzee aliniambia na nikakuja kuelewa kwamba huyu mzee wa miaka 80 ambaye hawatembei, lakini anaketi chini ya mti, anaona mbali kuliko kijana wa miaka 20 ambaye ako juu ya mti. Unfortunately, when we are young, Father Thuo and the rest of us, we normally look at our parents as outdated, old enough, not thinking, small in so many ways, when we are under 30 years. But when you are 40, you come to realize that woman was a genius. Huyo mama alikuwa na hekima, huyo mzee alikuwa na hekima, kwa sababu vijana kuweza kufaulu katika maisha, nasema vizuri sana, mheshimu baba na mama ili maisha yako yawe mema. Ndiposa tuko nao saa hii. Don't wait until they die. You buy a good coffin. It is better for them to have a bad coffin, but they can take sugar and milk and dawa right now they are alive. Bwana Yesu asifiwe. Let them eat now. Let them sleep good, well now with good blanket. Wacha tusingoje wakati wao wa kwenda. This is the time to tell them I love you. This is the time to give them.
Old age families, homes. Why not to take the mother and the dad? Akashughulikiwa na watu wengine. Ati wewe kwa sababu kuna pesa, ati wewe you are so busy, you have no time for her or him. Remember when they took care of you at night, disturbing them now and then. Why do you take them to the old age homes? My friend, their job, you cannot compare with this grandma. It could not be there if she was not there. Let it take them, take care of them, and I know you are going to live more years here on earth just because of their blessings. May the good Lord bless our elderly people, our grandparents, and our parents, and even our children.